Ndizi najua kupika hapo.
Okay. Safi sana. Movie ya kwanza inaendeleaje na inaitwaje?
Inaitwa Dhahabu.
Okay.
Inaitwa Dhahabu.
Iko sokoni.
Inafanya vizuri lakini tulitoa mtandaoni. Nafikiri ni mambo ya mitambo tu, ili bahati mbaya ikawa nini, lakini tutairudisha.
Oh yes. Okay. Brayson Augustino, ladies and gentlemen, tunamfahamu na kuna mambo mazuri yanakuja kutoka kwake. Church Breakfast, Jehovah Jireh TV. Nje na muziki, nje na biashara zako, wewe pia ni mtangazaji.
Ndio.
Utangazaji umekujaje kujaje kwako?
Utangazaji niseme ni neema, ni kipaji, ni kipaji.
Ni neema. Okay. Hauna hata degree?
Hapana,
Hauna. Hujaenda shule ya utangazaji?
ya kusomea utangazaji hapana, sijaenda.
Ya utangazaji. Shule nyingine.
Nimeenda.
Asante. Okay, safi sana. Mungu ni mwema, anaweza yote wakati wote kabisa.
Amina. Amina.
Kuna baadhi ya waimbaji hawajui Biblia.
Wapo. Wapo.
Kabisa. Na wanafanyaje huduma?
Wapo waimbaji. Ndo vile tu wanaimba kujiimbia. Si unajua kwamba wanajua tu Mungu anaweza, Mungu anatenda, basi Mungu anaweza
Okay. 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 Ya, lakini kuna umuhimu kuijua Biblia.
kabisa. Kulijua neno la Mungu kuna umuhimu sana kwa kina.
Ni neno la Mungu, okay. Yeah.
Kumtafakari, mtu tunasema kumtafakari Mungu, kujua Mungu yukoje.
Sawa sawa. Chombo gani cha muziki ambacho unaweza kutumia?
Kikweli mimi najua tu kutumia mic.
Mic. Hivi si kinanda, drums, guitar?
Hapana, kule nagusagusa lakini simo.
Hata mic ni chombo cha muziki. Hongera.
Kabisa.
Okay. Unafundisha watu kuimba?
Yeah.
Una mpango wa kuwa na darasa ama lipo?
Darasa lipo.
Okay.
Tunalo, liko hapa Ngomeni. Tunalo darasa na siku ya Jumatano saa 10.
We.
Wote tunawakaribisha.
Safi sana. Unaitaka kujifunza kuimba, unataka kuwa na vocal, darasa lipo.
Kabisa.
Unaweza ukatembelea kwenye Instagram account ya Uncle Dhahabu ukapata maelekezo pale.
Hapo.
Maisha kujifunza. Wewe ukiwa nyumbani unafanya mazoezi?
Nafanya mazoezi.
Okay.
Napenda sana kufanya mazoezi.
Waimbaji wengi wakienda kuoga bafuni wanaimbaimba sana.
Hiyo ni kawaida, yani hiyo ni lazima.
Okay. Wamama nao wakiwa wanapika wanaimbaimba.
Kwenye kufua nini.
Mimi mke wangu mwimbaji pale ndani anaimba, yeye akiwa sebuleni wapi? Hey, si mchezo.
Alafu inakuwa sana, alafu ni kama kitu tunajikuta na wewe, acha kelele.
Huwa mnajisikia raha sana kuimbaimba. Nice.
Unasema unanyamaza, lakini dakika mbili kawimbo kameshakuja moyoni, umeanza kuimba.
Kidogo, Yaani kuimba, ukizunguka huku wanaimba, ukienda huku wanaimba. Ndio nikitaka kujua mnasikia raha.
Sana sana sana.
Okay. Wow, tunakaribia kumaliza jamani. Mambo ni matamu, mambo ni mazuri kweli kweli. Church Breakfast. Niko na Brayson Augustino. Nafasi ya kuhani Musa kwenye maisha yako ikoje?
Nafasi ya kuhani, napenda kumuita baba.
Ndio. Baba.
Amechukua nafasi kubwa sana.
Nafasi ya babako.
Yeah. Amechukua sana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Cha kwanza, amenibadilisha akili.
Ndio. Wewe ulikuwa na akili gani mwanzo?
Akili ndogo.
Ulikuwa na akili ndogo?
Yeah, akili. Yaani sikuwa naweza kufikiria vitu vikubwa.